Wewe ambaye mtoto wako amemaliza kidato cha nne na hajafanya vizuri, usimkatie tamaa, mlete kwetu, tutamfundisha kazi. Angalia nywele kama hizi, walionisuka ni watoto ambao tumewafundisha, ambao darasani wengine hawakufanya vizuri, wengine walimaliza vyuo wakaja pia tukawafundisha tena na wakaweza kufanya kazi nzuri kama unavyoiona hii hapa. Na walichokifanya hawa ni wamejiunga, wako wasichana sita ambao wanasuka kweli kweli na wanajisimamia. Kwa hiyo pia ukitaka kusuka nywele nzuri kama hizi za kwangu, unaweza ukawasiliana na sisi na tukakuunganisha na wakakusuka vizuri sana bila tatizo. Lakini pia wewe ambaye unanitizama unatamani kufungua saluni yako na hujui kazi ya saluni, itakusumbua. Jaribu kuja kwetu ujifunze, miezi 3 tu unakuwa umejua, unaenda kufungua saluni yako, basi unaweza kujisimamia, wafanyakazi hawatakusumbua. Makeup simple kama hii niliyofanya mimi hapa, nimefanya mwenyewe tena kwa dakika chache sana. Kwa hiyo wanafunzi wanapotoka hapa kwetu, wengi wanapenda kujiajiri, japokuwa tunawafundisha msijiajiri kwanza, jaribuni kuajiriwa alafu ndo mjiajiri, ila wanatoka na msimamo wao mmoja, wanaanza kutembea na pochi zao za makeup, wanafanya makeup. Wengine sasa hivi wamenunua viwanja, wengine wako Dubai, wengine wako Oman, wengine wako Mombasa. Yaani nafurahi kwa sababu ni matawi yanatoka hapa yanaendelea kusambaa sehemu tofauti tofauti. Wengine wamejifungulia vimekapala vyao wenyewe. Kwa hiyo ni wachache ambao wanaenda kuajiriwa, na hata ukipata msichana aliyetoka kwetu ukampa ajira, unakuwa umepata kweli mfanyakazi bora.